Na tunaanza Nipashe na taarifa kwamba mbunge wa Juja George Koimburi kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji baada ya kukamatwa na kufikishwa katika makao makuu ya DCI. Kulingana na wakili wake, mbunge huyo alikamatwa leo asubuhi akiwa njiani kuelekea kazini. Koimburi anakabiliwa na tuhuma za kudai kwamba serikali ilitumia bilioni 13 kumfanyia kampeni Raila Odinga ambaye alikuwa anagombea kiti cha uwenyekiti wa AUC. Mwanahabari wetu Emily Chebet ana taarifa hiyo kwa kina.
Mbunge wa Juja George Koimburi alikuwa mgeni katika idara ya upelelezi wa jinai katika barabara ya Kiambu asubuhi ya leo. Hii ni baada ya kukamatwa alipokuwa akiondoka nyumbani kwake kwenye barabara ya Kenyatta eneo la Juja. Alifikishwa afisi za DCI kuhusiana na matamshi aliyoyatoa Jumapili kuhusu madai ya matumizi ya shilingi bilioni 13 za umma wakati wa kampeni za mgombea wa Kenya wa kiti cha mwenyekiti wa AU.
We have declined to record any statement, and therefore we have elected to remain silent. Most importantly is that he is being charged with offenses under the Cyber Crimes Act.
They arrested him in the morning. They should have just taken him to court. You know, why detain somebody? And the charges, as we are told by Wakili here, they are saying that he broke the law on cybercrime on something he verbally said. I mean, that is the absurdity of all.
Viongozi waliojiunga na mbunge huyo katika afisi za DCI wameikashifu serikali wakisema kuwa hiyo ni mbinu ya kuwanyamazisha wale wanaouliza maswali kuhusu uwajibikaji serikalini.
Members of Parliament, National Assembly require that they do oversight. Oversighting government, oversighting government institution, oversighting the president even is not a crime. So the charges are frivolous. He has
What we have witnessed today is the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence, and try to keep those who criticize him, keep them quiet so that they don't say anything. But I think looking at the things, I think Raila's defeat at the AUC imeuma watu sana.
Koimburi alitoa kauli hizo akiwa katika ibada ya kanisani Jumapili iliyopita, akikosoa serikali kuhusu kile alichosema ni matumizi mabaya ya fedha za umma.
Ni aibu kubwa sana ambayo tumeiona siku ya jana, kuona William Ruto akijaribu kuhonga mapresident wengine ndio aweze kumpigia kura Raila Amolo Odinga, na zile pesa ambazo anataka kutumia ni pesa za umma.
Kulingana na afisa wa DCI aliyezungumza na runinga ya Citizen, mbunge huyo alichukuliwa ili kuthibitisha zaidi kauli zake ambazo wanasema zinapotosha.
Ruto shall go
Emily Chebet, runinga ya Citizen, Nairobi.
Ruto shall go.